Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi kizuri kabisa, kipindi cha Maisha ni Fumbo. Ni hapa First TV TZ. Na leo tupo hapa na msanii wa Bongo Movie aitwaye Jack. Jina langu naitwa Vaneti Joseph aka Vanjai, ama unaweza kaniita Vanessa. Karibu. Dada, unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Mimi naitwa Jacqueline Simon, ni msanii wa Bongo Movie na ni mtu ninayependa sana kazi yangu.
Nataka kujua mambo juu ya soka, maana nakujua wewe ni unapenda soka sana.
Kiukweli yani mimi naipenda soka, sikwambie mtu, yani hujakosea. Naipenda sana soka, yani naipenda sana.
No, unashabikia timu gani hapa Bongo sasa?
Mtangazaji, mimi nahisi kama vile unaona, maana nimevaa jezi ya Simba bana. Mimi ni mwana Simba damu damu, si unaelewa?
Okay, nataka tu wabaishe watazamaji, maana kuna tetesi zinavuma kwamba
Mpenzi msikilizaji, hizo tetesi ni kwamba huyu msanii wa Bongo Movie Jackie wa jijini Mwanza, ambaye pia ni shabiki lialia wa mnyama Simba. Huyu msanii bwana kaamua kuisaidia timu yake ya Simba kutokana na adha inayopata kupitia jamaa mmoja raia wa Kongo anayeitwa Fiston Mayele, mzee wa kutetema. Huyu jamaa amekuwa anawatia majonzi sana wana Msimbazi, akiwemo huyu Jackie. Ndipo Jackie ameamua kumroga Mayele ili asiendelee kuwanyong'onyesha wana Msimbazi. Na inasemekana maamuzi hayo yametoka kwa msanii mwenzie wa Bongo Movie Mwanaidi Salum aka Kalunde au K Diva. Hebu msikilize Jackie.
Kunishawishi Kalunde alinishawishi, lakini nakumbuka ilikuwa ni hiyo mechi sasa ya nani, yani timu ya wananchi hiyo ilikuja hapa jijini Mwanza, wakawa wanacheza baina na Geita Gold.
Ila Jackie, unaamini jambo hilo litawezekana? Kumloga Mayele asifunge tena Simba? Si mnajua Yanga nao wako moto, kuna kina mzee Mpili kule, si unakumbuka? Unajua?
Hilo linawezekana, na pia naona muda upo, sio kwamba upo, maana japo wapinzani wapo moto
Kumbe unaamini nao wako moto. Sasa utaloga timu nzima au utadili na nani hasa?
sana. Hapo nazungumzia Mayele, yani Mayele ni kichwa sana, yani anawabeba, yani kichwa tu yani.
Aliteleza ule mpira, mwisho wa siku kamfikia Dennis Nkane.
Bado anageuka nayo Fiston Mayele, wana msemo kule kwao Lubumbashi, wanakwambia alichokifanya jana akakifanya leo, na haya ndiyo mambo yake siku zote. Lakini kwa lugha ya kwao wanakwambia oyo esalilobi asalilelo eza makambo na ye tule juu.
Lakini huoni kama timu yao wamejipanga sana? Wana wachezaji wazuri. Badala ya kumloga Mayele, kwa nini msijipange kisoka?
Basi pia Simba tupo tumejipanga, kina Sako kina nani, yani hivyo tu yani.
Tabata weka pasi kwa Shomari Kapombe, ingiza cross ndani kule katika Pape Ousmane Sakho, Pape Ousmane Sakho POS, bonge moja la bao maridadi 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 sana, ananyunyiza ananyunyiza, anasema hii hapa, anaruka, ni mchekeche tu.
Sasa unawaambiaje mashabiki wenzio, utaweza kumloga Mayele?
Niwapatie imani tu washabiki wenzangu kwamba tukifanya vizuri tunaweza.
Ila Jackie, kuna tetesi kwamba siku mlipofungwa na Yanga pale CCM Kirumba jijini Mwanza kwenye ile kombe la FA kwenye ile finali, si unakumbuka? Tena na wewe ulikuwemo uwanjani ukishuhudia na ulikuwa umevaa kabisa jezi yako nini. Sawa, umeenda mwenyewe. Mara Feitoto akafanya yake. Si unakumbuka? Si
Anapoteza mali Mzamiru Yassin Said, pasi imekuwa si sahihi. Faisal Salum Feitoto Abdallah ana option ngapi? Faisal ameua Faisal Salum Feitoto anapeleka.
Eti badala ya kipigo cha siku hiyo ukaamua kuhama Simba na kuhamia Yanga aliko Fiston Mayele, mzee wa kutetema. Eti ulitaka na wewe ukafanye kama hivyo. Ona, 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 ona na. Yana ukweli hayo Jackie?
Mimi hapa Jackie ni mwana Simba damdam. Cause naipenda timu yangu, unaona. Na ni uzushi wa watu kwamba eti mara nimehama timu yangu naenda timu pinzani, sio ukweli. Na yani kabisa nimeshamchukia Mayele, yani Mayele ni kichwa sana.
Tuone, ila uiamini timu yako, hao hamjasajili vizuri.
Na imani sasa hivi naikubali sana timu yangu, wamesajili vizuri na nakubali wachezaji sasa hivi kwenye timu yangu. Yaani sasa hivi ni jinsi gani? Kwanza hivi unahisi umesahau kitu. Nachotaka kukwambia kwamba Simba sasa hivi ni Simba ya kimataifa. Unaona? Kwa hiyo wewe mwenyewe jiangalie sasa hivi, yani zile mechi zilizochezwa, yani za kimataifa unaonaje labda performance ya Simba nini? Si unaelewa hata wewe. Kwa hiyo mimi na imani Simba kama Simba ikikutana na Yanga, na imani hakika tutafanya vizuri. Na hivyo tu yani, maana ushindi wa Simba unanifurahisha sana.
Msikilizaji, ngoja tuone. Je, huyu msanii wa Bongo Movie Jacqueline Simon aka Jackie atafanikiwa kumloga Mayele asifunge tena Simba? Ninavyomjua Jackie si mchawi na wala hajui kabisa uchawi. Yeye ni msanii mahiri wa Bongo Movie na hivi karibuni ataachia filamu yake ya Mkataa Pema ambayo amefanya vizuri sana. Je, atamloga kwa njia gani? Msikilizaji wa First TV, unaamini Jackie ataweza? Wewe mshabiki wa Yanga, unaamini Jackie atamloga mchezaji wenu First Mayele na Yele? Au wewe wa Simba, unaamini Jackie atafanikiwa kumloga Mayele isiendelee kuwafunga? Hebu tupa komenti yako hapo katika chaneli hii ya First TV TZ. Basi kwa niaba ya mkurugenzi wa First TV TZ ambaye ni mtabiri mahiri wa michezo wa hapa First TV TZ, Sheikh Ali Abdallah Kambangwa.
Na leo saa 10 jioni kuna mchezo, yani mechi ambayo inacheza baina ya Yanga na Simba. Mchezo huu utafanyikia katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo leo nakuletea utabiri namna gani itakavyokuwa.
Mimi ni producer Lama Finya Simbila, kwako mtangazaji Vanjay hapo studio.
Mpenzi mtazamaji, nadhani umemsikia Jackie ameeleza kila kitu kabisa. Yaani yeye bado ni Simba damu damu na tena anampenda sana mnyama Simba. Nachokusihi tu mtazamaji ni kusubscribe, kushare, kulike na kucomment chaneli hii ya First TV TZ. Shukrani kwa producer Ramafinya Simbila, director Chris Uwezo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Vaneti Joseph Aka J, ama unaweza kaniita Vanessa. Bye bye.